Awali ya yote nianze kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Ritta Kabati, kwa upendo wako wa mwitikio kwa mwenyekiti wa vijana, kwa mwitikio wa chama kushiriki na sisi kwenye hii bonanza. Lakini si kwenye bonanza tu, tumeshiriki chakula na watoto wenye uhitaji maalum katika kituo chetu cha Tabasamu. Nikupongeze sana kwa hilo Mheshimiwa mgeni rasmi. Mungu akubariki sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Shemasi kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa kweli kimsingi amekuwa ni daraja la kuvukia kwenye kata yetu ya Nguruwe. Amefanya mambo makubwa sana kwenye kata ya Nguruwe. Nikupongeze sana Shemasi, Mungu akubariki sana, lakini tunakutia moyo uendelee kutusaidia kwenye kata yetu ya Nguruwe. Umefanya mambo mengi sana kwenye kata ya Nguruwe. Kuna majengo mengi umejenga, umehamasisha mambo mengi. Kuna ukiona matunda mengi humo mitaani ukute Shemasi yeye alishaanzisha, ameshafundisha, ametoa, ameshaelimisha watu. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa. Chama cha Mapinduzi kinatambua sana mchango wako mkubwa wa kuisaidia jamii yetu ya hasa kata ya Nguruwe. Mungu akubariki sana. Lakini pia sambamba na hayo yote, Chama cha Mapinduzi kinatambua au ilani ya Chama cha Mapinduzi inatambua swala la kusaidia jamii, inatambua michezo. Hata kwenye katiba ibara ya 4 inazungumzia utu. Utu, inazungumzia habari ya utu. Tunapozungumzia utu, Mwalimu Nyerere aliweka utu kwamba sisi Watanzania tuishi tuthaminiane utu wetu, kwamba ukiona ndugu yako anataabika ni lazima umsaidie. Ndugu Shemasi, umetimiza hili kwa vitendo. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Lakini pia kuna swala la ujamaa. Tuishi kama jamaa. Sisi ujamaa tunaoishi Tanzania sio ujamaa wanaoishi wenzetu wa kisocialist kule Urusi. Ujamaa wa Kitanzania ni ujamaa wa kusaidiana, kwamba ukiona mtoto wa shangazi haendi shule ni lazima umsaidie. Ukiona mtoto wa dada yako anapata shida ni lazima umsaidie. Huu ndio ujamaa aliouanzisha Mwalimu Nyerere kwenye nchi yetu, na hii misingi ni lazima sisi vijana tuienzi, tuenzi fikra za wazee wetu, tuzienzi fikra za waasisi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kwa mara nyingine nizungumze na nyinyi vijana kwamba vijana nyinyi ni taifa la kesho. Vijana nyinyi ni taifa la kesho. Tunapozungumzia vijana wa kesho, tunategemea kupata viongozi. Kwa hiyo tunazungumzia vijana, nyinyi ni tanuru la kuokea vijana, ni la kupata viongozi wa kesho. Tunaelewana vijana? Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ninawasihi sana msijiingize kwenye makundi yale ambayo hawezi kutuwasaidia. Tunaelewana? Amezungumza Shemasi hapa kwamba ujana huu ni wa muda tu. Tunaelewana? Ukiona wewe ni kijana ujue ni mzee, ni babu wa kesho, sawa? Kwa hiyo kwenye ujana wetu tuutumie vizuri ujana wetu. Tufanye vile vitu vya msingi vitakavyotuletea tija kwenye maendeleo yetu. Tunaelewana ndugu zangu?